أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Abda'u bismillahi musta'ina radin bihi mudabbiran mu'ina wa asta'inuhu ala nailir ridha wa astamiddu lutfahu fima qada. Thumma as-salatu was-salamu sarmada ala khitamil anbiya'i ahmada ma qata'at shamsu an-nahari abruja wa tala'a al-badru al-muniru fi duja. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla fi ula na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, twamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika hii siku ambayo kwa hakika yafaa kuamkuliwa kuwa ni khitamuhu misk, yani mwisho ambao ni mzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mara akiusia umma huu kupigania mwisho mzuri katika kila jambo ambalo litakuwa ni jambo la kheri. Kwa hivyo na sisi inshallah tuomba Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyoanza vizuri na tumalize kwa uzuri, na kuwaombea wale ambao wamekuwa ni sababu ya mambo haya kuweza kufana na kuendelea. Mwenyezi Mungu inshallah awape afya wote na wasimamizi wa msikiti huu na wenye kuhudhuria na wenye kusikiza na wenye kuhadhiri, insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie kheri hii iweze kuendelea.
Kwa hakika inapofika wakati huu ambao ni wakati wa hizi halakat, kila mmoja huona raha sana, na wengine huuliza. Mimi nakumbuka mmoja niuliza, je, mara hii nimeona kuna darsa itakuwa namna gani? Hajafika, lakini huuliza. Wengine wauliza fulani atakuja, atasafiri kutoka Dar es Salaam, atakuwepo mara hii, huuliza. Alhamdulillah, hii ni kheri, na inshallah vile vile ijaliwe kheri hii mpaka watu wote katika ndoto zao kuwa darsa hizi zaendelea. Kila ikifika inshallah tukumbuka. Moja katika nakumbuka katika wenye kupenda mambo fulani akisema maneno, akisema idha tala'at shamsu nahari fasallimi fa ayatu taslimi alayki tuluuha, amwambia ukiona jua la chomoza wewe toa salamu tu, salamu alaikum, mimi huwa tayari nishakuwa mkua. Ayatu taslimi alayki, alama ya kuonyesha kuwa nimekuwa mkua, hukusikia kwa simu, hukuona kwa message, lakini wewe jibu salamu. Kwa nini? Kwa sababu tuluuha, kwa sababu ya kuchomoza jua. Idha talaat shamsu nahari fasallimi fa ayatu taslimi alayki tuluuha. Tukiendelea na mada yetu ya heshima ya mwanamke katika Uislamu, tukiingia katika part 2 au sehemu ya pili, mada leo, aina al-ummu, mama yuko wapi? Ndugu zangu Waislamu, mama yuko wapi ambaye twataka awe ni mwenye kulea mujtama na alee watoto ambao kesho watakuwa ni viongozi, kesho watapeleka Uislamu mbele, kesho watakuwa ni mama ambao mujtama yasluhu liajlihinna, kwa sababu ya kina mama hawa. Sasa huyu mama huyu yuko wapi? Suala hili laonekana kama rahisi, lakini ni suala ambalo ni gumu sana sana sana. Kabla hatujaona mama yuko wapi, na sisi alhamdulillah katika kuangalia angalia na uchache wetu tumeona mama leo apatikaniwa katika sehemu 11. Mama apatikaniwa katika sehemu 11. Kwanza ni nini maana ya al-ummu? Ni nini maana ya mama? Wanazuoni wa lugha watuambia al-ummu lughatan biiza'il ab. Ummu katika lugha ya Kiarabu ni upande mwingine baada ya baba. Yani baba yuko upande huu na upande ule mwingine sasa ndiyo mama. Al-ummu biiza'il ab. Katika istilah, mapatano ya wanazuoni watuambia al-ummu hiya alwalidatu alqaribatu allati waladatuhu walbaidatu allati waladat man waladatuhu walihadha qila lihawa hiya ummuna. Mama ni alwalida, ni mzazi wa kike, alqariba, aliyekuwa karibu, allati waladatuhu, aliyemzaa huyu binadamu, na vile vile ni mzazi wa kike albaida, ambaye ni wambali, allati waladat man waladatuhu, aliyemzaa yule binadamu, kama nyanyake upande wa baba au upande wa mama. Kisha ulama lugha wakasema ndiyo sababu Hawa ambaye ni mke wa Mtume Adam alayhi salam akaambiwa hiya ummuna, yeye ni mama yetu. Mama Hawa ni mama yetu. Tayeb, neno hili la mama ambalo ni ummu, wanazuoni watuambia huitwa ummu na huitwa ummatun, wote ni mama. Wasema ummun na wasema ummatun, na wingi wake ni ummatu, mama wengi, au ummahatu. Kwa hivyo ummu waweza kusema ummat, naweza kusema ummahat. Wanazuoni wa lugha wakasema tunaposema al-ummat fahiya lilbahaim, ummat jamu ya ummu, tukasema ummat ni mama waliowazaa wanyama, wal ummahat libani adam, na tukisema ummahat ikiwa kuna he katikati ni wale akina mama waliowazaa binadamu. Kisha akasema Al-Azhari, wala yujadu ha'u mazida fi wasati al-kalimati aslan illa fi hadhihi al-kalima.
Hakuna neno lolote katika lugha ya Kiarabu ambalo kuna he ya kuzidi kama ummahat. Twaona ha ambayo haikuwa katika ummun. Hakuna tena jina lengine au neno lengine la sampuli hiyo la kuzidi he katikati ya kalima isipokuwa katika kalima hii moja. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndiyo mama katika lugha ya Kiarabu na ndiyo mama katika sheria ambayo tumeelezwa na vitabu vyetu vya sheria. Sasa huyu mama umuhimu wake ametajwa katika Qur'ani sehemu nyingi sana, na maana yake imekuja mara nyingi kuliko baba. Maana yake imekuja mara nyingi kuliko baba. Chukua mfano wa karibu kabisa ambao ni qaribatul manal. Mama na wanawake wana sura mbili ambazo zinawahusu, sura mbili ambazo zinawahusu. Kuna suratu Nisa as-sughra na suratu Nisa al-kubra. Suratu Nisa ambayo ni ndogo na suratu Nisa ambayo ni kubwa. Suratu Nisa kubwa ni ile suratu Nisa ambayo twaijua, ambayo utaratibu wake katika Qur'ani yaja nambari 4, kwa sababu kuna Al-Fatiha, kuna Al-Baqara, kuna Ali Imran, alafu kuna na suratu Nisa. Hiyo ni suratu Nisa al-Kubra. Alafu suratu Nisa as-Sughra ni suratu Talaq. Lakini wapi katika mushaf tumeona suratu Rijal? Wapi katika mushaf tumeona sura ya wanaume kwa jina hili suratu Rijal? Sasa yoyote atakayeona kwa Uislamu haukumtukuza mwanamke, kwa hakika kama ni Muislamu atakuwa na bahati mbaya sana ya kutoelewa sheria. Mfano wake ni mfano wa yule mnaswara anayosema kuwa Waislamu hawapendi Isa na hawapendi kizazi cha Isa, ambapo katika Qur'ani ametajwa jina la mama yake Isa, lakini halikutajwa jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametajwa mama Maryam, suratu Maryam, lakini kuna suratu Amina? Hakuna suratu Amina. Lakini wao kule kutokuwa na uadilifu huona kwa Uislamu pengine haupendi Isa, Uislamu pengine haupendi Maryam, hali ya kuwa Uislamu umetambua zaidi. Katika Qur'ani, ndugu zangu, mama ametajwa katika Qur'ani sehemu nyingi, akaja kwa mara nane, mara nane, lakini baba ametajwa akaja kwa maana nne peke yake katika Qur'ani. Baba mara nne peke yake, mama mara nane. Kwa sababu ya wakati tudondoe machache. Kwanza kabisa, mama katika Qur'an amekuja bimaana al-asl, kwa maana ya kitu asili, original. Katika Waarabu kitu ambacho ni origin maana yake ni mama, na imekuja katika Qur'ani aya ya 7 katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja aya za Qur'ani akasema zimegawanyika mara mbili, kisha akasema hunna ummul kitab. Hizi ayat ambazo ni muhkamat ndiyo ummul kitab, ndiyo mama wa Qur'ani. Ummul kitab kwa maana ya kuwa ndiyo asli ya Qur'an, aya zenye kufahamika maana yake, zenye kufahamika tafsiri yake. Kwa hivyo hapa ummu bimaana al-asl, kuonyesha umuhimu wa mama katika al-Qur'an. Maana ya pili, neno mama al-ummu katika Qur'ani limekuja kwa maana ya al-marji' wal-ma'wa, mahala pa kuregea na mahala pa kuishi na kutulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Qari'a asema fa ummuhu hawiya, fa ummuhu hawiya, ay maskanuhu annar. Fa ummuhu hawiya, huwezi kusema mama yake ni hawiya, la, marji'uhu wa ma'awahu wa maskanuhu alhawi. Angalia, ummu imekuja bimaana almarji na imekuja bimaana almaawa. Maana ya tatu katika neno al-ummu katika Qur'an bimaana alwalida, mama mzazi. Alwalida imekuja katika Qur'an suratu Taha aya ya 44. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha, tukakuregesha tukakurudisha wewe Musa ila ummika, kwa mamako, ay ila walidatika kay taqarra ainuha, ili jicho lake mamako liwe lenye kutulia kwa sababu mtoto amerudi. Hapa ummu bimaana alwalida. Maana ya nne, neno al-ummu katika Qur'ani limekuja bimaana dhi'r, Bimaana adhiru, dhiru ni mnyonyeshaji wa kike. Yani mtu akiwa ana mtoto akampatia mama mwingine amnyonyeshe, yule mama anaitwa dhiru. Katika Qur'ani Suratu Nisa aya ya 23 asema Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa ummahatukum allati ardhanakum, na wale mama zenu ambao wamewanyonyesha. Ummahat bimaana adharair, wale ambao ni wenye kuwanyonyesha nyinyi, na adhiru bimaana almurdhi'a. Maana ya tano, al-ummu bimaana azwaju nabii sallallahu alayhi wasallam, wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia wanaitwa al-umm. Katika Qur'ani Suratul Ahzab aya ya 6 au aya ya 16, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummahatuhum ni mama zake waumini ambao ni Waislamu masahaba mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ummahat hapa kwa maana ya wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ya sita katika maana ya mama ni al-lawhul mahfudh. Al-lawhu al-mahfudh ambacho ni kitabu kikubwa sana kilichoandikiwa makadirio yote tangu kuumbwa ardhi na vilivyomo na mpaka kumalizika ulimwengu huu na dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zukhruf aya ya 4 asema wa innahu fi ummil kitab, wa innahu fi ummil kitab, haya yote ambayo mnaelezwa yako katika ummul kitab, bimaana fi lawhil mahfudh. Maana ya saba ya neno al-ummu bimaana Makkah sharafaha Allah, Makkatu sharafaha Allah, mji wa Maka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura aya ya 7 asema litundhira ummal qura, ewe Mtume Muhammad umetumilizwa ili uonye ummal qura, mama wa miji. Mama gani huyo? Ni Makka sharafaha Allah. Kumbuka mmoja katika wazee wa Kimalindi kule, katika wazee ambao marafiki wapenda matani, amuona kijana mmoja ambaye yeye ni mweusi na nini, mzee wa Kiarabu, mwambia bwana, wewe kijana jisumbua nini kuswali kufunga? Wewe hata huyu Mtume Muhammad bwana hakutumilizwa kwenu kamwe, wajisumbua tu. Mtume ameambiwa litundhira ummal qura wa man haulaha, wewe umeletwa kuonya watu wa Maka na walio karibu karibu na Maka, Kuwait, Iraqi, Yemen. Hakuambiwa walio sijui Mtwapa, walio Nanyuki, walio Bungoma, walio. Wewe wajisumbulia nini bwana? Wewe si wa ummul qura wala si waliman haula ummil qura. Kwa hivyo ummul qura ni Maka na imeitwa kuwa ni mama. Maana ya mwisho ambayo ni maana ya nane kwa maana ya ummu ni ummul kitab. Ummul kitab ambayo ni Suratul Fatiha, na hii imekuja katika Sahihaini, Sahihul Bukhari na Sahihi Muslim. Suratul Fatiha inaitwa ummul kitab, na sala haiswihi bila mtu kusoma ummul kitab. Na wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wasema, Waarabu wanasema ummu rasi, mama yake kichwa, bimaana ad-dimagh, bongo. Bongo ni ummu ar-ras, ad-dimagh. Na ummu nujum, mama yake nyota, bimaana al-majarra, mapitio ya nyota. Wa ummu al-jaishi, mama yake jeshi, bimaana ar-rais, yule komanda mkubwa kabisa katika jeshi anaambiwa ummul jaish. Na vile vile ummul hadith au ummu sunna ambayo ni hadithi Jibril, hadithi ambayo yajulikaniwa, ambayo Jibril alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mambo kadha: mal islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil islam, akhbirni anil ihsan. Ile hadithi inaitwa ummul hadith au inaitwa ummu sunna, kwa sababu hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaingia katika ile hadithi ambayo imekuja kwa jumla kutaja masala ambayo ni masala yanayofungamana na Uislamu huu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo mama, angalia alivyokuja takriban mara 8 na maana nyinginezo. Baba amekuja mara 4 peke yake. Inshallah tutataja pengine mwisho mwisho, tuachane na baba tuje katika upande wa mama. Aina al-ummu, huyu mama yuko wapi? Ndugu zangu Waislamu, huyu mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Tunaposema mama yuko wapi, kila moja moja kwa moja husema hiya fil bait. Ndio jawabu la haraka, sio? Hata wewe ukaulizwa hapa aina al-ummu, mama yuko wapi, vijana watasema hiya fil baiti, mama yuko nyumbani. Lakini sio ambayo sisi twakusudia hapa. Katika lugha ya Kiarabu alfilu nauani, fili ina kipengele kingine agawanyika mara mbili. Kuna fili ambayo inaitwa filu badaha na kuna fili nyingine inaitwa filu alquwa. Filu badaha ni kitendo ambacho mtu akikuuliza moja kwa moja jawabu lake ni direct, lakini filu alquwa jawabu lake ni indirect. Sasa hapa aina al-ummu sio badaha, hapa ni nini? Ni alquwa. Inshallah tutauliza pia leo. Mimi sitaulizwa maswali, nitauliza nione atakayepata dauru katika tulabu ilm, nani atakayepata ad-daur. Yani maana yake itibaru ma sayakunu katika balagha. Tukisema mama yuko wapi, twajiuliza hawa watoto ambao twalea ndani ya majumba yetu, mabinti zetu, dada zetu ambao bado ni wadogo hawajaolewa, ndio watakaokuwa ni mama. Hawa dada wako wapi? Hawa mabinti zetu wako wapi? Hiyo ndiyo maana ya aina al-ummu. Tujiulize hivi sasa wako wapi? Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu siku moja asikia mmoja katika mabedui akitoa mashairi akisema, innama nisau shayatinu khuliqna lana naudhu billahi min sharri shayatin, hakika hawa wanawake ni mashetani wakubwa kweli kweli. Khuliqna lana, tumeumbwa mashetani kuwa wawe ni wenzetu. Naudhu billahi min sharri shayatin, na sisi twajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na nini? Na mashetani. Angalia mbedui anavyozungumza maneno haya, asikilizwa na sahaba Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar na yeye akajibu akasema, la innama nisau rayahin khuliqna lana wa kullana yashtahi shamma rayahin, hakika wanawake ni rayahin, ni maua ya harufu nzuri. Khuliqna lana, tumeumbiwa maua yale tuwe sisi tunayanusa, tunasikia harufu nzuri, na kila mmoja katika sisi yashtahi shamma rayahin, apenda kusikia mafuta mazuri ya kunukia vizuri, maua mazuri ya kunukia vizuri. Mmoja katika mashekhe zetu na shekhe langu Sheikh Hussein Umar Allamatul Arusi katika ulama lugha Mombasa, na yeye akasema innama nisau idha rubina kunna lana aunan wa husnan limayadina, asema hakika wanawake idha rubina, wakilelewa vizuri, kunna lana hauna, hao wanawake watakuwa kwetu sisi ni msaada, wa husnan limayadin, na watakuwa ni mapambo katika mujitama, katika ardhi, akina mama ikiwa watakuwa ni wenye kulelewa vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa ambao ni wasichana tuko nao na mabinti wetu ndio watakaokuwa ni mama wa mustakbal. Hawa leo wasichana wetu wako wapi ndugu zangu? Wasichana leo imegunduliwa wasichana wadogo walioko form 1, form 2 wakienda maskuli leo, ndani ya mabegi yao wanabeba perfume, wanabeba rangi za midomo, wanabeba vitu tofauti tofauti, vitambara tofauti tofauti, wanabeba rangi ya viatu. Akifika tu skuli aomba ruhusa ya kwenda chooni, anapolishi viatu vyake, anajitia manukato, aingia darasani. Lakini mzazi hana hata habari wala haulizi kabisa. Akisimama pengine angoje ya gari kwenda nyumbani, akitoka skuli anukia manukato, na ni binti wa Kiislamu. Huyu vipi atakuwa ni mama katika mustakbal? Huyu sasa atakuja kuzaa watoto, hawa watoto watakuwa ni machokora. Kwanza hawa machokora wametoka wapi ndugu zangu? Hal hum nazalu minas sama, wameteremka kutoka binguni hawa machokora waliojaa? Juzi nasikiliza moja katika redio zetu hapa zikihoji machokora walioko katika jumba lile ambalo liko Mwembe Tayari. Watoto wazaliwa ndani ya jumba kama lile, tena watoto wana afya washinda wale watoto walio katika majumba yaliyo na air condition na kila kitu, wanaishi pale, lakini watoto yani mashallah, kwa lugha nyingine bam bam, mtoto ana afya, mtoto yuko vizuri, mtoto wanaishi pale, mimba yapatikana pale na watoto wazaliwa pale.
Na wengine ni Waislamu, sio kuwa wote ni makafiri Waislamu, bali wengine wamesoma qistan min hadha din, wajua kusoma Quran, wajua kusoma. Na alipokuwa mmoja akihojiwa asema, ahojiwa, wewe unketi muda gani hapa? Asema bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd, mimi leo nina miaka mitatu ndani ya jumba hili. Angalia, ajua mpaka amma ba'du. Watoto wetu aina al-um, kwa sababu wamezaliwa na watu ambao hawastahiki kuwa mama. Wamekuwa mama kibahati mbaya tu, wameota ndoto ambayo si ilmu ya manufaa tuliyoipata, ndoto ambayo ni ya mchana. Mmoja yule auliza, mimi bwana nimeota kuwa ninaota, tafsiri yake nini? Nimeota kuwa ninaota kadhaa. Haya, sasa wewe watupatia munasahati katika ndoto, sisi tutakuwa ni wenye kusema namna gani? Sasa lazima tujue kuwa sisi ndugu zangu Waislamu, hawa watoto ambao tuwalea ndio watakaokuwa ni mama, na mama tumempata fi ihda ashara mautina, katika sehemu 11. Kwanza mama tumempata fi daskari maa sutar talidu wa tatrahu waladaha. Moja katika ulamaul Hijaza ameandika risala nzuri, sema leo mama ambaye tutarajia atakuwa ni mama katika mustakbal ni binti, tumempata katika daskar, tumempata katika vichochoro na sehemu ambayo sehemu kama ile ni ya giza giza. Maasutar, amesimama na wahuni, amesimama na wakora, amesimama na majambazi wamchezea mtoto wa kike, alafu anapatwa na mtoto yule wa kike apatwa na mimba, abeba mimba, kisha yuwazaa, watatrahu waladaha, alafu baadaye humtupa mtoto wake, kwa sababu atampeleka wapi mtoto kama yule? Ndugu zangu, na haya mambo yamekuwa ni mengi, ni mambo ambayo leo yametia fora. Ni mwaka jana tunakumbuka nyuma ya madrasa ya Abu Huraira bondeni kule, sisi tuko madarasani twasikia kitoto kinalia nyuma ya madrasa, twasikia kitoto kidogo kina thalathata ayami, siku tatu. Akatoka mudiri kwenda kuangalia, akienda kuangalia apata pepa bagi ile ya shilingi 20 ya yelo, ndani yake kuna mtoto. Subhanallah, mtoto mdogo lam yartakib jarima. Sasa mtoto huyu ametupa na nani? Tena angalia, mtoto asili ya Kiarabu. Waarabu alhamdulillah julluhum, wengi katika sehemu za kwetu ni Waarabu, ni Waislamu. Alhamdulillah, sisi ni Waislamu. Ndiyo maana akaweza kutupa mtoto yule kwa sababu aona aibu. Aona aibu. Wengine huwa hawaoni aibu, asema hii ni riziki. Rizqun sakahu Allahu ilayya, ni riziki Mwenyezi Mungu aniletea. Mashallah, mwanangu, riziki haivuti kwa kamba, nashukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kesho kuna masuala ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ndugu yangu, wewe ikiwa hili halijakutokea, binti yako halijampata, mjukuu wako halijampata, fikiria sana, tufikirie na usiseme kwangu haiwezekani. Wewe ni nani na mimi ni nani mpaka tuseme kuwa haiwezekani? Mwaka wa 1962 katika mji wa London, katika historia ilipokuwa ni mwaka mpya, tarehe 1, kulipatikaniwa watoto 500 hawajulikaniwi baba ni nani na mama ni nani. 1962 tarehe 1 Januari. Huyo Al-Alim Rabbani ameandika historia kama hiyo. Angalia, hawa ndiyo mama ambao leo sisi twaona kuwa wale mjitama wawe ni mama wa kisawasawa. Hatuwezi sisi ikawa tutapata mama wa kisawasawa ikiwa watoto wetu wako katika vichochoro na wasimama na watu wabaya wabaya, na sisi hilo hatuangalii. Leo angalia siku hizi za Krismasi, shekhe, siku za maasia, watoto wa Kiislamu wanavyotoka, hususan mabinti. Mabinti wanapotoka na wamevaa vibaya vibaya majumbani, hata wazee hawana habari, kina mama hawana habari, wametoka eti wameenda katika mabichi na sehemu nyinginezo. Tujiandae tuwe, tutajua tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sehemu ya pili ambayo tumeimpata mama, fi shasha tulinu wa turawiju tijara wa fi yadiha kasia. Tumempata katika shasha, tumempata katika screen, tumempata katika TV, tumempata katika masidi na vitu ambavyo ni vyombo vya habari. Twamuona mama kama yule, yani yeye anatangaza biashara na ana advertise biashara, sabuni ya shilingi 15, yeye yuko tayari aingie motoni, lakini advertise sabuni ya shilingi 15.
Mabinti zetu. Tena mwingine hufurahi, angalia, unajua yule she's my daughter, yule she's my daughter, na huku atangaza na baba yake aona raha na mama yake aona raha akiambiwa yule ni binti wa fulani. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndio mama ambaye sisi tunatarajia, ndio mama ambaye atakuwa ni mwenye kulea mujitama, na huku atangaza sabuni, huku utangaza sijui dawa ya meno, na huku ampaka rangi katika midomo yake kambaye iwala watu midomo miekundu, na huku amejibilichi macho kambaye iwalala halali. Eti huyu ndiyo mama ambaye sisi tunatarajia awe ni mama wa kisawasawa? Ndugu zangu, ni makosa, ni makosa, ni makosa, wala haifai. Wala katika msimamo wa kisawasawa pia mwanamke kuja redioni na yeye eti ni mtangazaji sana, eti mwingine naye amesoma haja kutoa mawaidha, innal hamdalillah wassalatu wassalamu, wassalatu wassalamu kitu gani? Wassalatu wassalamu kitu gani? Mukhalifa linususi sharia, shekhe, haifai sauti kama ile kuweza kutoka na kuwatoa akina mama haya. Sisi tuwaona kuwatosaidia, la, tuwaona kuwatotatua matatizo akina mama, hatutatui sisi, tuwatatia. Kuna kutatua na kuna kutatia. Angalia wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani mwanachuoni katika wanawake kama Mama Aisha? Mama Aisha alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, faqiha, mufassira, adiba, shaira. Lakini Mama Aisha alikuwa akikaa wapi? Akawa ameketi atoa muhadhara na masahaba wamejaa? Hakuna bwana. Au Mama Aisha sijui asafiri kwenda kufanya wapi dawa? Hakuna bwana. Mama ikiwa amesoma na msichana amesoma, asomeshe madrasa, hakuna ubaya. Madrasa ambayo ni kama ya wanawake, kama Madrasa Nur hapa, Mahadi Nur, sawa sawa kabisa, sawa sawa asomeshe. Au kama hapa Ibn Abbas asomeshe watoto wa kike au wavulana wadogo hawajabaleghe, sawa sawa. Lakini mama kwenda katika vyombo vya habari, wengine nakutana na mama mmoja ansoma eti amaliza jamia, anisalimia, simjui watoka wapi ustadha, natoka huko katika jela ya Shimo la Tewa, natoka kutoa dawa, tena nimekusanya wafungwa wa kiume na wafungwa wa kike, nikawatolea muhadhara, waume wengine wakalia. Nikamwambia na wewe ulikuwa unataka ufungwe haswa. Nani wewe waende kuwatolea muhadhara gani wewe? Nani kupa ruhusa hiyo? Wanawake wa kimasahaba walikuwa sivyo, lakini sisi ndugu zangu, mwanamke aja katika shasha, aja redioni, azungumza na nini, ukiuliza lakini wajua sauti yake haikazanisha bwana, halegezi sauti. Wajua kulegeza sauti ni shay'un nisbiyun. Ikiwa wewe huone alegeza, huyu bwana aona alegeza. Kwa hivyo huyu atakuwa la yamutu wa hadha yamutu wa yudfanu, huyu yuwafa mpaka awekwa ndani ya kabri. Kwa hivyo mama ikiwa yuwaja katika shasha, katika skrini, katika matv na mambo kama haya, hatuwezi kufaulu kuleta mama wa kisawasawa katika mujtama. Sehemu ya tatu tumempata mama fi khanatil khamri tataata kasan fa kasan. Tumempata mama katika sehemu ya watu kunwa tembo, ba anakunwa bia, ashika chupa hii, ashika taska, ashika smano, ashika sijui gani, zote hizi yuano, na yeye yuko katika nini? Yuko katika ba. Na tusijidanganye ndugu zangu, sisi twaona wenye kunwa tembo ni watu fulani tu. Sisi mabinti wetu wengine pengine hunwa tembo, hasa wale wenye kuacha mabinti kupotea na hawajui waenda wapi. Leo watu wakafanya msako wakaenda katika matembo, subhanallah, wataenda kupata mambo ya ajabu kweli kweli. Binti wa Kiislamu yuko ndani ya baa na yuanwa, akirudi apiga mswaki, wewe wamuona yuwalala, kumbe maliza maliza ule ulevi katika kichwa chake. Mimi nakumbuka mmoja ambaye mke wake alikuwa anwa tembo siku nyingi, anakunwa bia na yeye mume wake hajui. Siku nyingine mume wake amuona yeye atafuna kitunguu thumu, Sheikh, atafuna tafuna, mwambia nini? Mwambia mimi nina alsa, hutafuna hiki kitunguu ili alsa yangu imalizike. Kumbe yeye hunwa chang'aa haswa, hunwa chang'aa. Aona mimi hata nikipiga mswaki haiwezekani. Sasa kitunguu harufu yake ni kali, ikawa yeye atafuna tafuna kitunguu, akija nyumbani mwamka mume, salamu alaykum, mume wake yani yashumu raihatu thaum, lakini mkewe anakunwa chang'aa, chang'aa yenyewe ndugu zangu. Kwa hivyo tuko katika hatari ikiwa wanawake wao watakuwa waingia katika mabaa, wasichana wetu waingia katika mabaa ambao utaona kuwa wao ni kina mama. Niwakumbushe kisa kimoja, si mbali, ni sehemu hii ya Bombolulu, msikiti mmoja na ujua, sitaki niutaje jina. Siku moja katika sikukuu ya Madaraka Day hii, bwana mmoja na nyumba yake aita guest, wageni.
Wama adraka ma guest. Imamu akamwomba akamwambia, bwana wewe, hebu nieleze guest yako aipeleke namna gani haswa siku hii? Akasema, ustadh, subhanallah, siku hii ambazo ni siku za sikukuu, Jamhuri Day, Madaraka, sijui vitu gani, Waislamu ndio hujaza. Tena wengine huja wana ninja na jalbab, amejitanda sawa sawa, wafikiria ni Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Wanaingia katika guest na hawajulikaniwe kina nani. Basi jamaa wakatengeneza siku nyingine ikawa imefika, wakaingia wakasema utufungulie mlango, baada ya mlango tutakuja baada ya asri na nam. Wakagonga milango, fungua fungua. Wakaenda wakapata wanawake wengi, mwanamke ana dera lakini amekimbilia kufunga uso, na huku ana dera na anakirinda ndani ya guest Bombolulu. Sheikh, mtu akaangalia, wewe ni nani, wewe nani? Vita vita, wakatoka mbio wakaenda zao. Ndugu zangu, angalia namna mambo yanavyokwenda. Angalia mambo namna yanavyokwenda ndugu zangu, tuko katika hatari kubwa sana kwa hakika. Inakuwa mtu hajui sasa atamuoa binti gani, hawa vijana wataoa mama gani ambaye atakuwa ni mama wa kisawasawa, ambao tuambiwa al-ummu madrasa, ni mama yupi? Ni mama yupi? Ikiwa leo wanaume wamuona mwanamume atembea njiani amesahau tarehe, amesahau leo tarehe ngapi bwana, kwa sababu asumbuliwa na mkeo ambaye ni mama watoto wake, leo tarehe ngapi? Na huyo hujue hajambo, huyo ujue huyo hajambo mwenye kuuliza huyo tarehe ngapi, ikiwa asumbuliwa na mama watoto mwingine, leo siku gani, tuko Jumanne au tuko Ijumaa? Angalia watarehe hajambo huyu mpaka siku haijui, kwa sababu ameoa mke siye, mama watoto siye, kwa sababu mama watoto alikuwa akiingia klabu, alikuwa akiingia baa. Sasa hata kama umemuoa umeoa, lakini wewe umeweka jahimu fi baitika. Sehemu ya nne ambayo tumempata mama fi tariqi tatazahamu ma'a rijali alajanib, tumempata mama njiani, binti wa Kiislamu njiani, yeye apigana kumbo na wanaume ambao ni wakando kabisa, atembea wala hana hata hofu kabisa. Na hili sote tuafikiana leo ndugu zangu Waislamu, hawa mashehe na maduati na wazee wetu ambao ni wa kidini, afadhali binti wa Kikristo ikiwa kuna dhiki katika njia aweza akakupisha kuliko binti wa Kiislamu aja amekuelekea moja kwa moja hivi, shekhe, bil muqabala, haondoki kabisa. Wa Kikristo akikuona wewe mpiga kanzu na ndevu na waja na kuona midomo yatingishika, subhanallah, yeye wala kona, kwa sababu ni sheitani maarufu. Lakini huyu sheitani ghairu maarufu, wewe unapokwenda kukutana naye mpaka wewe uone haya useme subhanallah, badala ya kumwombea dua wewe subhanallah, la ilaha, hasikii kamwe, hasikii kamwe, kwa sababu yeye ni binti ambaye hana haya, hana maadili. Na huyu atakuwa ni mama wa aina gani katika mujitama tulionao sisi ndugu zangu Waislamu, ikiwa mama wapigana kumbo na wanaume na wasichana, hali ya kuwa ukiangalia buibui limepasuliwa, mabuibui yamemshika. Leo wake zetu na binti zetu, yani wamuona buibui limemshika hivi kama socks, eti hilo ni buibui kama socks hivi, na wewe mwanamume ndio uliyenunua. Sisemi kuwa lile buibui ni haramu kama wengine wanavyosema, lile buibui ni halali. Kwa mfano kama wanaume wengine wakitembea akiona wanawake wamvaa buibui kama hizo, akimuona ataka kufa. Sisi tutakwambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Utakachofanya wewe ikiwa lile buibui la kupendeza limemshika na amepinda, wewe pia nunua. Lakini avaya wa kutembelea ndani, atembelea ndani ya nyumba yako, mwambie can you go, can you come back, go again, come back again. Hakuna makosa hapo. Kuna makosa hapo? Hakuna makosa. Lakini makosa ni yeye atoke na lile buibui. Ukijua mke wako hakusikizi, mke wako akufanya fala, usimnunulie kwa sababu hutomweza kucontrol. Lakini kama ni wakisawasawa, mwambie mama, mimi nikiona hili buibui mimi akadu an amuta, hutaka kufa, kwa hivyo nimekuletea, nenda kapinde na cherehani pinde, lakini uvae ndani ya nyumba, hakuna ubaya. Hata skati hakuna ubaya, lakini ubaya ni lakini sasa hawa watoto wa kike hawajaolewa, wapinda mabuibui kwa sababu ya nini? Wanunua mabuibui ya kushika kama socks kwa sababu ya nini? Na hapa tuna baba zangu hapa, wazee wangu, wallahi wana mabinti, lakini ni wachache sana wanaosema hebu binti, hebu fungua begi lako, fungua, kuna nini baba, fungua.
Alafu akaangalia buibui hili halikufai, hili halikufai, hili halikufai, hili halikufai, nitakununulia mengine, nita replace haya, nitapatia dadako aliolewa au nitampatia mamako. Je, tufanya hivyo? Bali katika Uswahili sisi twasema ni makosa baba kuchokora begi la msichana wake, ni makosa. Aya gani? Hadithi gani? Hadithi tuijuayo sisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Utaulizwa, je, mwanao nguo zake wewe hutaki kuchokora? Mwambie zile nguo zingine hatari hatari, weka mbali, lakini hebu nataka mabubu yako hajui, kisha uangalie ujue kuwa ana nguo za kisheria au hana. Wengi katika baba wanahadaiwa na watoto, hali ya kuwa wao ndio watoto tutarajia wawe na kina mama, na itakuwa ni majuto katika mujitama. Kwa sababu ya wakati, sehemu ya tano tumempata mama fi madrasati al-ikhtilat. Madrasatul ikhtilat, katika madrasa za mchanganyiko, twasema mixed school. Mtu mwanangu wajua soma mixed bwana, tena na kuna mixed madrasa, wasichana waketi hapa na wavulana waketi hapa, wote huangaliana kama matatu hii kuna watu, matatu ile kuna watu, za pishana, watu huangaliana, fahal min mazid, fahal min mazid, fahal min mazid. Makosa namna hiyo madrasa, makosa ndugu zangu. Kinachotakiwa ikiwa yawezekana, wanawake wasome mbali na wanaume wasome mbali. Haikuwezekana, kuna shida, basi angalau uweke alhaiz, kitu cha kuzuia, kitu cha kuzuia. Kama chuo kikuu cha Kisauni, alhamdulillah, wanawake wanasoma katika rumu moja na wanaume kwa sababu ya dhurufu na uchache wa mikakati, lakini katikati kuna kioo, wale wanaume hawawezi kuona wale wanawake, alal akali ili akhafu dhararain. Wale wanafunzi wa Kisauni wako hapa na mimi nikiwa ni mmoja, lesa kadhalika, lakini tulikuwa hatuwajui mpaka tukamaliza, isipokuwa yule innamal a'malu binniyati, hutatafuta tafuta wenzake wafanya baadhi ya masail, yeye hufanya baadhi ya kujua fatayati na talibati. Huyu atakasomewe ruqya kubwa na Sheikh Ismail huyu. Kwa hivyo madrasa zetu ndugu zangu, watoto kuwapeleka maskuli ya mchanganyiko na madrasa ambazo hazina maadili, madrasa za michanganyiko ni hatari kubwa. Kuna mtoto amtoa nyumbani, shekhe ana haya, msichana ana haya kweli kweli, alelewa, wazazi wake wamfanya bidii, wajua mtoto yule aende kuharibikia wapi? Madrasa. Wao walimu wengine hutoa haya watoto kabisa, amsomesha Qur'ani na mizaha kupindukia na hivi na hivi, mpaka mwalimu mtoto amwangalia mwalimu hata hana haya, hana heiba kuwa huyu ni mwalimu wangu. Mtoto aharibikia sasa madrasa, mtoto aharibikia skuli, hali ya kuwa huyu ndio msichana tutarajia inshallah awe ndio al-ummu fil mustakbal, na awe yeye ndio nisfu mujtama. Sisi tunafikiria ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa mtu ikiwa ameoa amemaliza shatra dini, nusu ya dini. Mtume akasema falyattaqillaha fi shatri albaqi, amuogope Mwenyezi Mungu katika nusu. Angalia kuoa peke yake nusu ya dini. Hasa hiyo nusu ya dini wafikiria ni msichana hivi hivi umemuoa, ni msichana hata hajali lolote, ni msichana mwenye kusikiliza nyimbo, ni msichana mwenye Facebook, ni msichana kadha. Mwaka jana nafikiri sote tukumbuka mwanamke wa Kiislamu ndani ya Mombasa, Sheikh, mumewe antoka kazini amechoka, baada ya ishawa chakula chakula, mme anchoka mwenyewe yuwalala, yule mama hajalala kwa vile anshinda nyumbani, ana chat na mme mwingine wa nje tena, mwambia hebu tuendelee kuchat, wafanya mapenzi ambayo tuliambiwa na Sheikh Hamad Chief Kadhi sabikan kuwa wanafanya mapenzi through simu. Amwambia hebu tuchat, hili fala lishalala. Wewe ndio uliyemuoa, wewe ndio walipa moto, nyumba ni yako, kila kitu. Yeye achati na mtu mwingine akwambia, asema huyu fala ashalala, tuendelee na mambo yetu. Ndugu zangu Waislamu, huyu atakuwa ni mwanamke kweli ambaye ushamaliza nusu ya dini yako. Faltattaqillaha fi shatri albaqi. Kwa hivyo ni masala ambayo ni masala twataka tuangalie kwa uzuri, kwa sababu watoto wetu leo ukikutana na binti hujui huyu ni Halima au ni Jeni au ni Beatrice au ni Mary, huwezi kuelewa. Kwa hivyo sehemu ya tano ambayo yatuharibia mama ambao tunatarajia katika mustakbal ni madrasatul ikhtilat, ni madrasa na maskuli ambayo yana mchanganyiko. Sehemu ya sita ambayo tumepata mama ambayo tunatarajia na yasikitisha, fi shawati'il bahri tatamattau.
Tumepata mama ambaye twamtaka katika mustakbal, yuko katika ufuo wa bahari, kwa lugha zetu bichi. Nani ambaye binti yake mashallah tangu amzae hajui bichi? Na asimame aape, tumpe msahafu, mimi wallahi billahi mwanangu Halima hajui bichi ni mnyama gani au ni mdudu gani. Na ikiwa nasema urongo nife hapa hapa, tutaswalisha hayupo tayari. Tukitoka hapa tutaelekea Kikowani, kwa sababu mujitama tulionao tumechafua sisi. Wengine subhanallah, masiku kama haya ambayo ni ya kikafiri huenda na mabinti zao wapi? Mwenyewe niko na watoto wangu bwana, si vibaya. La junaha alaikum, haendelei mbele aya 80, la junaha alaikum, basi kana kwamba hii aya nazalat fi Kikowani, haikushuka Maka na Madina. Ni makosa kweli kweli ndugu zangu, tukipata kina mama, mabinti, watoto na maskuli mengine, sisi ndio wazazi. Tena ni integration school, wewe waambiwa kuna trip ya wanafunzi, kuna trip ya makandidate, watatoka wataenda katika Giriama Beach. Kwa hivyo yatakiwa kila mtoto atoe 1000, 1500 na mzazi atoe 1500, walimu wapeleka watoto wapi? Trip. Angalia, wala bila kujiuliza, je, athari gani itapatikana baadaye? Binti yangu atakaporudi atakuwa ana picha gani katika mawazo yake? Dini yake itakuwa, hatuangalii sisi. Mabinti zetu hawaji wakatuomba pesa za trip tele, ndugu zangu, tele. Hata tukisomesha madrasa na huku tuwachafua, itakuwa kazi yetu ni habaan manthura. Sehemu ya saba ambayo twapata mama vile vile, mama tumempata fi taati zaujin kafir, twampata mama anamtii mme ambaye ni wa kikafiri. Na hii ni bahati mbaya sana imekuwa leo ndugu zangu, wale makafiri wao watuchezea, sema nini bana, tena kujigamba, tuambie eti watoto wa Kiarabu, eti watoto wa Kiislamu, eti watoto wa kabila kadhaa. Msiniambie lolote bwana, na wajua wale bwana si lolote, na wajua kinyume nyume kuliko nyinyi mnavyowajua bwana. Haya tuko nayo. Na wengine katika wazazi wetu wanakuja jitu kafir, eti lasilimu pale pale, ashhadu alla ilaha illa Allah, basi wewe wamuoza jitu pengine kafiri kwa sababu ana senti bwana, huu mtaliano bwana, huyu inshallah atainua maisha yetu, Mwenyezi Mungu ile ndoto yetu ashaikubali bwana, alhamdulillah, tumuoze bwana, si kwanza antamka shahada. Ndugu yangu, na sisi tuna maradhi haya, tunasema siku zote sisi twamaliza. Ukishasikia mtu anatoka nje, subhanallah, antoka ng'ambo, basi siku ile tukasema kama yule yuko ng'ambo na wewe pia uko ng'ambo nyingine, asikutisha toka ng'ambo wapi? Kama yuko ng'ambo na mimi pia niko ng'ambo, hawezi kuja mpaka avuke. Sasa wewe wamuona kuwa ana cheo gani mpaka wampa binti kwenda kumharibu? Na wabinti wangapi leo wanachezewa na watu ambao ni makufari, ndugu zangu, na ni mama ambao sisi tunatarajia. Ndugu zangu Waislamu, yasikitisha, wakitoka huvua, wakitoka hawa huvua mabuyubui na nini, wakienda wakifanya masia. Sehemu ya nane, na wakati umekwenda, tumepata mama fi halabatil mizmari limusabakati malakati lijamali. Tumepata kina mama ambao ni mabinti wa Kiislamu waingia katika mashindano ya urembo, beauty contest. Mama anaenda, msichana wa Kiislamu Halima, jina zuri hujawahi kusikia, Lubna Hanan, lakini yeye aenda katika mashindano ya urembo, apimwa urefu wake, apimwa viungo vyake, apimwa rangi yake, wamechanganya vipi ile rangi, amebleach namna gani, na macho amejipaka paka silver kana kwamba ni paka aliyekufa katika sijui majivu gani na moto gani. Basi binti yangu wajua bwana Miss Mombasa, wajua binti yangu Miss World, binti yangu Miss kadhaa. Ni makosa, hatuwezi sisi kufaulu ikiwa tuko namna hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, ayu shay'in afdalu fi linisa, jambo gani ambalo ni bora kwa wanawake? Asema alla yaraha rijalun ajanib, asiwe ni mwenye kuonekaniwa na wanaume ambao ni ajanib. Kwa hivyo ni makosa mabinti zetu kwenda katika mashindano, watakuwa simama wa kutarajiwa. La tisa, tumepata akina mama fi sayarat wa tayarat walbakhirati min asharqi ila algharbi. Kina mama leo wasichana ndio kufanya ndani ya magari, mandege, mameli. Ukiingia ndani ya ndege, sisi wengine ukienda kuhiji, ukienda wapi, basi wale wanaofanya ndani ya ndege wasichana, tena wengine mashallah wa Kiarabu, Waislamu, na nguo ambazo za kupendeza, na huko kupa biscuit, kuambia sasa we are traveling, thank you, alafu unaondoka wewe wajiona bas ndege hii nzuri bwana, wajua nimeshaambiwa yule mzuri sana yule kusavu watu. Ndugu zangu Waislamu, Wewe wajiuliza, je, huyu ni mama wa aina gani? Ni msichana wa Kiislamu au si wa Kiislamu? Ndani ya magari leo wanawake wamekuwa ni makondakta, eti hakuna nini, hakuna kazi. Ndugu zangu, tufikirie sana, tufikirie sana. La kumi, tumepata mama wa Kiislamu kharija taati zauji, yuko nje na kumtii mume wake, na anzia yeye kumkhalifu babake. Mwanzo humkhalifu baba, kisha atamkhalifu nani? Mama. Ikiwa atoka bila ya idhni, bila ya ruhusa, ukimwambia basi binti yako akununia, eti hazungumzi na wewe, basi wewe warudi, wajua nimekuita mama, nimekuita shangazi, nisamehe, nisamehe. Wewe namna gani? Huyo hawezi kuwa ni mama wa kisawasawa katika mustakbal. Na 11, tumempata mama fi mu'tamarat tusafihu rijal al-ajanib fi al-makatib al-ikhtilatiyya. Tumempata mama katika mikutano, meeting za ajabu ajabu, awapa wanaume mikono, wanaume ambao hawafai, wengine maofisi, mabinti wengine tusiende mbali. Hizi kura hizi ambazo zilikuwa zikikatwa hapa, wewe waende ukitaka kukata kura, wamuona binti mdogo bado yuko form 2, form 3, amaliza form 4 juzi, akwambia okay, can you bring here your ID? Wewe watoa wampa kuangalia, okay, basi keti hivyo, kurekebisha kichwa, akupa nini, akuchukua picha, kuambia basi wewe sasa wewe ushamaliza na ni wasichana wetu, wajua bwana fanya kazi, wajua kuna 30,000 bwana, siku chache lakini atavuna. Ndugu zangu Waislamu, sisi kwa hakika mujitama tulionao twataka tuuangalie na tujue kuwa sisi tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ulikuwa ni mfupi, na vile vile kujiandaa kwetu kwa upungufu wetu tumeweza kufikia hapa ambapo tumefikia. Lengo ambalo ni kubwa, inshallah mihadhara hii tukitoka iwe inaleta matunda na iwe ni mihadhara itakayoleta mageuzi katika majumba yetu inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Thumma ila huna kad intahaitu wa tamma billadhi kad nawaitu walhamdulillahi ala ibtidai kama hamidtu Allah fi nihayati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.